Kujua tu nilikuwa nachemsha. Alafu nimejua yes, hii ndio kweli. Unajua maombi yangu yalikuwaje? Asante. Unashukuru unalala. Maana sasa usije ukaomba ukakosea. Maana maombi yangu yalikuwa marefu. Sehemu ya kwanza nusu saa kujitakasa. Najiosha. Unachukua damu sijui kwenye pipa gani. Unajitakasa nusu saa. Ghafla unaambiwa Kristo alimaliza. Siku nusu saa yangu naanzia wapi? Imefutwa, si ndio? Imebakiza ya pili. Kumwomba Roho Mtakatifu ashuke. Na unalia kwa machozi. Oh, Baba, na una mistari, usiniondolee Roho Mtakatifu wako. Unajifanya Daudi kidogo. Unapiga nusu saa ukiomba, ukisikia feelings zimekuja kidogo tofauti, nao umeanza kushanda na kusema kaja, kaja huyo. Ndio unaanza sasa kusema mahitaji yako. Mahitaji yenyewe na yenyewe pi. Ndugu wanaonichukia, Baba waaibishe, natuma fire, natuma moto. Hapo unajiona sasa uko juu maana umejaa roho. Kumbe confidence imekuja. Maana si ulivyojitakasa ulikuwa na guilty. Ulikuwa na hukumu, si ndio? Unasafisha kwanza hukumu. Hukumu ikiondoka, unamwambia Roho nimesafisha chu. Njoo sasa Roho. Hii date ni mbaya. Yaani unasafisha chumba ndio unaalika watu. Unasafisha chumba. Hapa anakuja. Akija una confidence sasa. Hiyo confidence unaanza kutumia kubomoa. Sasa una uhakika ukibomoa ubomozi wako utasikilizwa. Ninang'oa, ninaharibu, ninavunja. Sawa? Wote wanaonichukia wazedheheshwe, wawe kama makapi. Unapiga, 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 unapiga. Unaona, na hiyo sio mwenendo wa upendo. Imefutwa tena. Unaambiwa habari ya Roho Mtakatifu yuko ndani yako milele. Naomba nini tena? Mama yangu. Sasa hapo naendesha nini? Embaki na maombi ya mwisho. Baba nashukuru. Na wengine wakimaliza wanaomba na roho ya malipizi isije. Unagundua hata roho ya malipizi haipo kwenye maandiko. Unabaki na dash. Huyu mtu akikusikia unavobomoa namna hiyo, kifuatacho msaidie ndugu yangu. Ni full submission. Unless kama hakuelewa. Kama ameelewa injili ya kweli, anaanza kusubmit kwenye kueleza kila kitu. Anakuwa mtoto yule. Anafanya paideia. Kwa hiyo usishangae anakuuliza maswali ya ajabu ajabu kama Esther alivyokuwa ananiuliza mimi kila siku. Inbox. Esther sijasema ni. Sasa mbona na hii mbona chepesi? Ila kaja inbox. Kwa hiyo apostle unamaanisha. Kwa kweli sikumaanisha, ila yeye mwenyewe kama sio kwamba mimi namaanisha. Ndio unapiga kitu ambacho yeye anamaanisha. Kwa hiyo anaanza na kwa hiyo unamaanisha ya kwamba tusiombe toba. Na mimi nilikuwa nafundisha tu nini maana ya toba. Unaona? Honest, unafanyaje? Paide huo. Mwambia mjinga wewe. Mimi wewe una miaka mingapi kwanza uelewe mambo kama haya? Unafanya nini? Paide huo. Unamwadibisha katika haki. Sababu alishaelewa lakini anataka kuelewa zaidi. Haleluya. Tumeelewana? Kwa ndio maana inatakiwa uwe mtu afanye nini? Wa kuigwa. Sasa akija JFG anaangalia anavyoomba. Anachukua pattern. Anachukua ndo mtindo. Haleluya. Haleluya. Tumeelewana mpaka hapo? Yeah. That's why a minister of the gospel ni kioo. Ni kioo. Ni kioo. Nikisema minister nasema mtu yeyote anayehubiri injili pamoja na wewe. Sije ukajitoa kwenye minister. I'm not a minister of the gospel. Sijasema wanaosimama mbele. Nimesema wanaohudumia injili popote walipo. Wangapi ni wahudumu wa injili hapa? Wangapi ni wahudumu wa injili hapa? Nyie ni vioo basi. Kwa kanisa hili lote ni vioo ndugu zangu. Tumeelewana mpaka hapo? Yeah. So lengo la maandiko ni kutufanya tuwe namna hiyo ili tuweze kuproduce. Mstari wa 17 anasemaje? 17. Waebrania 13:17.
Watiini wenye kuwaongoza na kuwanyenyekea, maana wao wanakesha kwa ajili ya roho zenu.
Muona jitihada zao? Wanakesha kwa ajili ya roho zenu. Basically kukesha ni zaidi ya kulala, kutokulala.
Haleluya. Zaidi ya kutokulala. Kukesha ni kuwa watchful, taking care. Ngoja tuangalie neno la Kigiriki la kukesha pale. Waebrania 13 mstari wa 17. Neno la asili yasema, obey them that have rule over you. Angalia neno kwanza walilotumia. Neno kidogo, rule over you. So I don't want to be ruled. Those have rule over you. Mtu akiwa anaweza kukurule maana yake ana mamlaka ya juu yako, si ndio? He leads you na kukuongoza. Those rule over you. Aha. And submit yourself. Hiyo submit tunacheki huko mbele. For they watch a group neo. Ni to be sleepless, to keep awake, to be attentive, to be ready, to circumspect. Kwa lugha rahisi ni kuwa mwangalifu katika utendaji. Haleluya. Haleluya. Kuwa makini kwenye nini? Kwenye utendaji wao. Kwa nini? Kwa sababu wanajua wana kazi kwa ajili ya kuhakikisha wewe unaelewa Injili, wewe unakuwa katika wokovu. Kwa sema watiini hao. Ehe. Kwa nini mwatii? Wanakesha kwa ajili ya roho zenu. Ehe.
Maana wao wanakesha kwa ajili ya roho zenu, kama watu watakaotoa hesabu,
Ehe. Sawa. Hajasema kwamba watatoa hesabu, lakini namna wanavyofanya wao wako accountable, kama vile kuna nyapara anawasimamia. Ni kama anasema ole wangu nisipomsimamia huyu mtu, ole wangu nisipofundisha, ole wangu. Ana hiyo ole sio kwa sababu Mungu atamhukumu, no, ni status aliyochukua yeye ya kwamba I must do. Paulo anaposema ole wangu nisipohubiri Injili, hamaanishi Mungu atamhukumu, no. Anasema this is a must work I have to do with all my heart. Hallelujah. Hallelujah. Tumeona eh? Wanafanya kama yes, as. Hiyo as inaonyesha kufananisha, as though they might give account. Hallelujah. Hallelujah. Kwa ina maana kila mtu anayehudumia kwenye kanisa la mahali, anayehudumia watakatifu wa Bwana, anatakiwa afanya kama mtu ambaye atatoa ripoti. Hata kama hatoi ripoti. Good news ni kwamba tunachukua na ripoti. Hallelujah. Tunachukua na nini? Na ripoti. Yeah. Lakini wao wenyewe wanatakiwa waone na nini? Mtazamo ya kwamba I must report about this. Hallelujah. Tumemaliza hiyo 17 eh?
ili kwamba wafanye hivyo kwa furaha, wala si kwa kuugua, maana isingewafaa ninyi.
Ehe. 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 Sawa. Umeona eh? Ili msiwafanye nini? Waugue. Maana yake wajisikie vibaya kwamba wanakusaidia lakini hau respond, hauongozeki. Anasema it is unprofitable for you. Hajasema haina faida kwao. Haitawafaidia ninyi. Haupati faida kwa kutokutii. Eh? Ina maana kwenye kutii kuna faida. Si ndio? Si ndio? Kwa hiyo kutokutii kuna hasara. Na hiyo hasara sio yule ambaye ataenda kutoa hesabu, ni wewe. Umeelewa? It is unprofitable to you. Kwa hiyo utii ni faida. Actually, lengo la submission, watu wengi wakisikia kutii ama kunyenyekea wanaona negative particle. No, that's a positive particle. Ndio wanasema submit yourself, submit. Kusubmit maana yake kukaa chini ya uongozi wa mtu mwingine. Lengo lake sio yule a exercise. Hata maandiko amesema vizuri, sio ana exercise lordship. Sio kwa sababu huyu mtu ana nini? Kuna wale watu wanatamani tu mtu wa kumkamatia chini yani. Anaitwaje? Inferiority complex. Ajisikia vizuri pale ambapo anakuwa bosi mahali. Haujui mimi kiongozi. Wewe si mgonjwa eh? Yaani mimi ndo kiongozi hapa yani. Lengo lake anataka pride, si ndio? Kwa kusubmit pale lengo Sio kwa sababu ya kupata mtu wa kumnyanyasa. No. Lengo ni kusaidia service, huduma ifanyike vizuri. Haleluya. Haleluya. Ndio maana submission yetu kwenye mwili wa Kristo ni ili kusaidia kazi iende vizuri. Hakuna mtu atakaye kuambia njoo nyumbani kwangu udeki. Hiyo sasa inakuwa matumizi mabaya ya submission, si ndio? Na kwa sababu tunatii, unaenda nyumbani kwake unadeki. Sio kwa sababu hawezi kudeki. Ni kwa sababu amepata mtu wa kumtumikisha. Actually, sio vibaya kwenda nyumbani kwa mtu kudeki. Si ndio? Lakini sio kama afanya kwa nini? Kwa matisho. Haleluya. Ukija kwangu kudeki na kutimua. Tunatosha. Tumeelewa mpaka hapo eh? Kwa lengo ni service. Imagine, nataka tu imagination moja. Imagine mtu aliyetakiwa kuwahi apambe hapa. Ameagizwa awai. Alafu akaamka saa 12 akasema kusumbuana tu. Nitaenda muda naotaka. Anakuja saa 2, saa 3 hapa. Nasimama hapa kuhubiri haijaisha. Okay. Ameacha kutii, si ndio? Baada ya kuacha kutii hajaharibu service. Si ndio eh? Okay. Bali na kwamba ameharibia wengine, kajaribia na yeye pia. Si unaelewa maana yake? So it is make service smooth. Kwa nini kwenye jeshi kuna kamanda? Sio kwa sababu tupate mtu ambaye tupate tu mtu ambaye tutamfurahisha ajisikie vizuri kuongoza watu. No. Kwa ajili ya execution of the war strategy. Si ndio? Ndio lengo. Yeye hawazi nina watu 10 wa kunisimamia nyuma yangu, kuwasimamia nyuma yangu. No, anawaza tunashindaje. Si ndio eh? Si ndio eh? Kwa hawezi tu kusema strategy inasema hivi, saa 2 adui anakuwa kwenye target area. Kwa hiyo ikifika saa 2 ndio anasema action. Sijui anasemaje. Hivi action kwenye kamera eh? Kwenye jeshi wanasemaje jamani, kutaka kumwambia mtu attack? Asanteni. Samahani mimi kidogo kidogo kamera inanivutia. Kwa hiyo anasema attack. Au kama ni kwenye radio call anaelezea. Hawezi kusema nataka nijisikie vizuri, muda wa kuattack haujafika, I want just to feel good. Attack! Hajatokea mtu. That's misuse, si ndio eh? Kwa ni kwa ajili ya nini? Service. Mwisho wa siku unaona huduma inakuwa, unaona watu wanajengwa, unaona imara kwenye kazi ya Mungu, unaona injili inaenea Tanzania. Ile ndio litakiwa liwe lengo. Kwa lengo la anayeongozwa na anayeongoza wote ni Great Commission oriented. Wote tunawaza injili iende kwa watu wengi. Kwa hiyo nikikwambia nenda kafanya uinjilisti, sio nijisikie vizuri, ni ili injili iende mbele. Si ni sawa? Si ni sawa? Nikikwambia toa mchango kwa ajili ya vyombo, sio ili nijisikie vizuri, sauti imekaa vizuri, ili injili iende zaidi. Kwa ndio maana kiongozi anakuwa na service mindset au ministry mindset, na anayeongozwa anatakiwa kuwa na ministry mindset. Submission inakuwa rahisi. Ndio maana kwenye ndoa submission ni ngumu, sababu makanuni ya masubmission ya kidunia. Mimi ndo baba kwenye nyumba hii, alafu mwenyewe unakuta baba kwenye, lakini mwepuyanga, akili hazipo. Mambo machache ya kawaida tu ukiulizwa 18 unaingia. Alafu sasa hilo wazo zuri unasema, lakini mimi ndo baba kwenye nyumba hii, huwezi kunipa wachukua mawazo mabovu kwa sababu hutaki kuonekana. Uongozi sio kuwa umekamilika, ni position ambayo ina grace ya kuongoza. Basi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio maana wanaume wengi wanaumwa hilo eneo, kwa sababu hawajui lengo la submission. Wewe niwape dawa. Hawajui lengo la submission. Wanasema huyu mimi na diploma. Una nini? Masters. Kaa mbali. Unajua maana yao ya submission ndio mbaya. Anataka mtu ambaye anataka atumie vitu vingi kumhakikisha kwamba anamuweka chini. Ndio lengo lake.
Umeona maana yake? Lakini kwa ajili ya kuhakikisha lile lengo letu, kwa mfano kama lengo letu litatimia kwa wazo la mwanamke, buy faster, chukua haraka tena, chukua onekana kama imetoka kwako. Yaani unasema yes, ili hapa, ili lenyewe hili. Una pioneer. Sio unaanza mambo yako hapa hivi sasa ametoa wazo inferiority complex. Unapeleka wapi? Tupa chini kule, au sio? Hii. Ili una argue na argue, mnaona kwa argument yako. Hii ndio shule nzuri ya kupeleka watoto. Sasa mimi nitaonekanaje mimi ni baba? Twende tu Saint nani ili uonekane imetoka kwa kaka. That's not the use of it. Hallelujah. Sio matumizi ya nini? Submission. Sio matumizi ya submission. Submission ni kusaidia tu operation, kwa sababu haiwezekani chombo kimoja kama na vichwa viwili, haiwezi kwenda. Eh? Eh? Mbele, yani mbele iwe mbele na nyuma iwe mbele. Yani mbele iwe mbele na nyuma iwe mbele wakati mmoja, inaenda eh? Makasia mwingine anapiga huku, makasia mwingine anapiga huku. Kama inaweza kuchanika itachanika, kama haiwezi kuchanika haitaenda. Kwa lengo la submission ni smooth operation. Basi. Lengo la submission ni smooth operation. Smooth operation. Ndio maana the key word in marriage ni love. Umeeleweka eh? Yeah. Tumeelewana mpaka hapo. Kwa tukiambiwa submit, kama una submit to your pastor ni kwa sababu ya easy learning. Yeye kuna kitu anakijua, unatakiwa kujifunza. Soma kitabu hiki then nenda hiki. Unasema mimi naona sielewi kitu fulani. Wakati huo huo hata hicho nafikiri unaelewa, kumbe uelewi. Ukiulizwa swali tu na hiyo kumbe ipo, ungetulia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio maana mimi kanuni yangu rahisi tu. Kama mtu hawezi kuchukua maagizo ya kawaida, siwezi kumuita mwanafunzi kabisa. Namuita tu jamaa mmoja anayenisikilizaga. Na majamaa wengi wanaonisikiliza, sio vibaya, lakini sio wanafunzi wangu. Sawa eh? Sawa eh? Ya, kwa sababu hata Yesu alikuwa na watu wanamsikiliza, lakini hawako kwenye kusanyiko lake. Bwana asifiwe. Tumeelewana mpaka hapo eh? Kwa lengo la submission ni service. Great Commission, wito mkuu wa Mungu uende kwa sawa. Ngoja niwaambie, kanisa ambalo submission inafanya kazi. Moja, injili inaenda kwa kasi sana na wanakomaa vizuri. Hamjaelewa hiyo eh? Kwa uongozi unakuwepo ili kusaidia nani aseme nini. Nani aseme nini? Imagine Ebeneza anasema wekeni njano hapa. Alafu Benedict anasema wekeni nyeupe hapa. Wekeni na blue hapa. Inatengeneza kitu fulani hivi kachumbari amazing. Kwa hatuwezi kufuata oda zote. Wewe nikufundishe kitu. Ikifika sehemu majadiliano yako hot, kila mtu anataka kutoa wazo lake, mwisho wa siku uliza wazo la kiongozi. Basi. Wazo la kiongozi ni bora hata kama ni dhaifu, kuliko kubaki na mawazo 10 mchanganyiko mazuri mazuri, bora wazo moja dhaifu la kiongozi. Sio hata kama mmenielewa. Ndio maana kwenye Matendo ya Mitume 15, baada ya mjadala mwingi kwenye hicho kikao, unajua kwa nini ni majibu ya baadhi ya watu yamerekodiwa? Majibu ya Paulo ndio yaliandikwa, ilikuwa na maana yake kwa sababu ndiye alikuwa anapambana nao kule kwa mataifa. Sawa? Lakini aliyepioneer majibu pale ni Petro. Anasema baada ya hoja nyingi, mstari wa 7. Baada ya hoja nyingi 15, Matendo ya Mitume 15 mstari wa 7. Baada ya hoja nyingi Petro akasimama na kusema hizo hoja zingine hatuzijui na hataki kujua. Sababu hatakiwa asimame Paulo afunge. Kwa tukapewa conclusion ya Paulo. Ya Petro, sorry. Petro akasimama akaconclude. Na ikaandikwa. Hallelujah. Hallelujah. Basically na mwingine anaitwa Yakobo naye akasimama.
Sababu Yakobo, Petro na Yohana walikuwa ndo top leaders, nguzo wanaitwa. Wanaitwa nguzo. Na kati yao Petro ndo alikuwa mkuu wao. Haleluya. Haleluya. Mtu mmoja alisema hivi, a body with two heads is a monster. Unajua monster? Kama unakutana na mtu mwenye vichwa viwili, unajua Halloween festival imeanza. Unajua Halloween? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sitawaambia nini cha kufanya Halloween. Nimkataza David asiende shule. Asiende Halloween. Sasa kwa umeona inafanya kazi eh? Kwa asema obey them that have rule over you. Actually, kama ukisoma haya maandiko vizuri, utagundua hutakiwi kumobey kila mtumishi. Not every mtumishi have rule over you. Not. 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 Can you imagine mtu anasema zamani, anasema unajua huyu ni mwanaume, unatakiwa umtii. Biblia haisemi tu wanawake watii wanaume wote. Hamna kitu kama hiyo. Inazungumza mke kumtii mumewe. Sasa mtu hajakuoa analazimisha umtii kila kitu kwa sababu ni mwanaume. Haiendi hivyo. Hallelujah. Hallelujah. Obey whom one? Those that have rule over you. Obey. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mchungaji wako akikwambia toa sadaka, una 5,000 sadaka. Alafu ukamwangalia mwingine kwenye TV, toa hiyo sadaka ulioshika mkononi. Hapo unakaribia kutoka kwenye nyumba. Si unajua wanavyovutaga hela wale washikaji kwenye TV. Wanapiga mpaka unaona wananiona. Sasa unaonekana kuna kidogo ulichoshikilia. Mungu anataka hicho hicho. Kiachilia kuachilie vingi. Anasema amesoma mwanangu. Haleluya. Anasema amesoma, mtumishi amesoma. Lakini tayari mtumishi anakuambia unatakiwa utoe sadaka ya vyombo wiki hii. Okay, unamtii nani? Nisije ikawa simtii Roho Mtakatifu. Biblia inasema kwenye haisemi kwenye makusanyiko, hebu toka naye kidogo. Haleluya. Biblia haisemi kwenye makusanyiko matakatifu. Wewe aseme kigumu. Umtii Roho Mtakatifu. Asemeni watiini wanao waongoza. Naombea viongozi, Roho Mtakatifu anakusukuma wewe kuombea biashara yako. Wewe Roho Mtakatifu atakuwa mtakafujo. Umeelewa anachomaanisha eh? Obey those actually kuheshimu viongozi ni kuongozwa na Roho. Si kama unaelewa eh? The spirit of God is not the spirit of confusion. Sio roho ya nini? Machafuko. Haleluya. Umeelewa mpaka hapo inafanya kazi eh? Ya kwa kuna uongozi. Uongozi. Na wanafanya kazi gani hawa watu? Hawa wanaitwa viongozi, tumeshawaona kwenye mstari wa 7. Wanafanya kazi gani? Wanafundisha, wanaongoza, wanawaelekeza katika kweli. Hawa ndio viongozi wanaozungumziwa. Tuko mpaka hapo eh? Okay. Yakobo wanafundisha na wanaongoza. Angalia Yakobo 2, Yakobo 2. Tuangalie nani kiongozi. Maana akamwita kila mtu kiongozi. Nani kiongozi? Yakobo 2 mstari wa kwanza na kwa pili. Wanafundisha.
Yakobo 2 mstari wa kwanza na wa pili.
Sawa.
Ndugu zangu, imani ya Bwana wetu Yesu Kristo, Bwana wa utukufu, msiwe nayo kwa kumpendelea mtu. Maana akiingia mtu katika sinagogi lenu, mtu mwenye pete ya dhahabu na mavazi mazuri, kisha akaingia mtu maskini mwenye mavazi mabovu.
Ni Yakobo 2:1 hadi 3. Sawa.
Tuendelee.
Mmemaliza mbili eh?
Mstari wa 3. Ya, mingi.
Nataka uone neno pale sinagogi. Assembly. Kiswahili kimeandika tofauti kidogo. Imeandika ndugu zangu imani, Bwana utukufu msio upendelea watu. Maana akiingia katika sinagogi. Kiingereza neno sinagogi pale limeandikwaje? Assembly. Sio? Assembly. Sinagogi maana yake nini? Assembly. Maana yake wanapokusanyika. Kwa hiyo hawa watu wanakusanyika na wanaingia watu wa aina mbalimbali. Lakini anasema msiwapendelee, sema msiwapendelee. Tunaelewana eh? Haifai kuwapendelea, kupendelea mtu yoyote. Kwa hiyo kwenye Yakobo pia amezungumza habari ya sinagogi. Hapa alichokuwa anazungumza ni mwenendo katika kanisa la mahali. Nobody is special. Nobody is special. Okay, Petro, Yakobo 5:14. Yakobo 5:14. Yakobo amezungumza tena habari ya uongozi. Yakobo 5:14. 5:14 Yakobo 5:14.
Mtu wa kwenu amekuwa hawezi, na awaite wazee wa kanisa, nao wamwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana.
Sawa. Muona neno wazee wa kanisa. Wazee awaite wazee. Elders. Elders hapa sio watu wenye nywele nyeupe. Haleluya. Awaite nini? Wazee. Awaite wazee, elders, presbyteros. Presbyteros, P R E S B U T E R O S, presbyteros. Ambao unapata neno Presbyterian. Presbytero. Elder ina maana zifuatazo: elder of age, au maana ya pili a term of rank in office. Kwa ina maana ya mtu mzee, lakini sicho kinachozungumziwa hapa. Maana ya pili ni nafasi ya ofisi au uongozi. Kwenye Wayahudi walikuwa na watu hao wanaitwa members of Sanhedrin au council ya Kiyahudi. Mnakumbuka kwenye kanisa kwenye Mathayo 18 mstari 17, kanisa hapale Sanhedrin, kusanyiko la Wayahudi, kuna watu wanaitwa presbyteros, wanaitwa elders, wazee. Ni watu ambao wana uongozi, wana nafasi kwenye ofisi, au wale ambao wanasimama kwenye assembly of the church, au bishop na bishop, elders, presbyters wanatumika interchangeably, wanatumika kwa kuchanganya. Bishop kwa hiyo anaweza akawa askofu, anaweza akawa mzee, au akaitwa nani kwa jina lingine tulitumia juzi. Nakumbuka jina lingine tulitumia juzi. Nakumbuka jina lingine tulitumia juzi. Juzi niwatajia viongozi wawili. Mmoja ni askofu. Shemasi. Yeah, shemasi. Kwa shemasi kimaandiko sio mtu anayebeba amevaa beji. Asha. Sijasema hiyo sio sehemu ya ushemasi. Lakini sio identity ya shemasi. Actually unaweza ukabeba hiyo ya ushemasi na ushemasi. Hiyo ya kuvaa hivi. Kwa ajili ya kukusanya sadaka kwenye mikutano na usiwe shemasi kimaandiko. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu shemasi sio mtu anayekusanya vitu. Ni mtu mwenye uwezo wa kufundisha neno la Mungu kwa usahihi. Ndio shemasi. Kwa shemasi ni sawa sawa na askofu, ni sawa sawa na nani? Mzee. Sasa usipate shida na definition yako ya askofu uliopewa huko. Ya kama mtu mwenye kofia fulani hivi iliyosimama vizuri. Au mtu anayesimamia majimbo 40. Usimamie majimbo 40, majimbo 10, majimbo mawili. Kama hujui kufundisha, hutaki kuwa askofu. Tutaangalia mbele. Haleluya. Sasa kwa sababu tumeangalia kazi kadhaa, twende. Angalia kwenye kwa anasema angalia kazi zao. Mtu wa kwenu hawezi awaite wazee.
Unajua nikisomaga Biblia anacheka sana. Practice nyingi za Wakristo hazifanani na Biblia. Kwa mtu akiwa hawezi, cha kwanza ampigie daktari. Kwani wakati Yakobo anaandika hii, madaktari hakuwepo? Eh? Walikuwepo. Umewahi kusikia watu wanaambia watu, yaani sio kila ukipata shida umpigie mchungaji. Haya, umpigie nani? Nikupigie wewe? Haleluya. Haleluya. Akiwa hawezi afanyeje? Aite wazee. Hajasema asiende hospitali. Aite wazee. Maana kama kuna kwenda hospitalini lakini wazee wameitwa. Sawa eh? Kwa hawagombani. Mzee na daktari hawana ugomvi. Mzee na Panado hawana ugomvi. Sawa? Mzee na Panado hawana nini? Ugomvi. Mzee na ampicillin hawana ugomvi. So basically inawezekana hata hiyo ampicillin haikuwa inahitajika. Alihitajika mzee. Haleluya. Haleluya. Umewahi kusikia mtu anaumwa kichwa akatumia dawa zote za kuponyesha kichwa na asipone kichwa? Au unapima na usione ugonjwa? Wewe nafikiri wazee watashindwa kuondoa hiyo? Daktari mwenyewe akifika naye anakuambia katafute mzee. Nenda kaombewe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sio kama unaelewa eh? Yeah. Mzee, sema mzee. Wazee mbwa asimame. Basi ngoja niendelee kufundisha. Kama bado wazee hawajajua kazi zao sasa. Okay. Mashemasi wasimame. Oh, tunayo kazi. Maaskofu wasimame. Yaani maaskofu hapo humu ndani. Sasa na wazee hapo. Kwa hiyo nikiumwa kichwa nimpigie nani jamani? Pana sasa wazee hapo. Haiwezekani. Haiwezekani tumefundishwa miaka 3 lakini hamjawa wazee mpaka leo. Haleluya. Haleluya. Jamani na wazee zaidi ya 20 humu ndani. Kwa hiyo sitaki kutaniwa na wazee sio wamekuwa wazee by process of training. Tutaona. Haleluya. Alafu sasa unasimama huku mbele unafundisha kumbe sio mzee. Haiwezekani. Nimesema sio watu wenye nywele nyeupe. Ni watu waliofundishwa. Ndio maana mtu akiumwa anaitwa. Leo mtu akiumwa anamuita babu. Kwa hiyo ukiumwa anamuita babu, babu anakuja. Alafu babu yenyewe akwambia kwa kweli muite mchungaji. Haleluya. Nikisema haya, wachungaji JFG wasimame. Wachungaji JFG. Au hapa hapa. Kwa mmeelewa sasa? Mbona wachungaji mnaelewa? Ila wazee, mashemasi, askofu na safari. Haleluya. Mimi nilikuwa nimefurahi na maaskofu. Shida ni kwamba mnaniita mimi ndo askofu. Najua kuna wanaoniita askofu. Nyie bado hamjaniita. Nyie mna adabu kweli. Muona sasa neno askofu linavyotumika. Kwa baada ya kusikia askofu siku hizi nataka kuniita askofu. Mwanangu askofu maana yake nini? Sema mwanangu si umefungua kanisa lingine kule. Tafuta kwenye maandiko sehemu yote askofu ni mtu aliyefungua makanisa zaidi, kanisa zaidi ya moja. Haipo. Ukiona nipe. Haipo. Hallelujah. It's not necessarily kufungua makanisa. Significance yake yao tutaiona. Petro wa kwanza mlango wa 5. Petro naye amezungumza kidogo juu ya kanisa. Mlango wa 5.
Mstari wa kwanza hadi wa 5.
Petro wa kwanza mlango wa 5 mstari wa kwanza hadi wa 5.
Sawa. Sawa.
Na wasi wazee walio kwenu,
Na wasi wazee, sema wazee.
wazee.
Wazee. Unajua wasema semaga hivi, nawaandikia ninyi wazee. Basi watu wanatumia ule mstari ya kwamba unajua kuna maandiko Paulo aliandika kwa ajili ya wazee. Tunasoma kwenye mkutano wa wazee kanisani. Wanakuja na mikongojo, tunasomea ule mstari. Soma maelezo yake, ambaye ninyi mmemjua Mungu tangu mwanzo. Wazee wote wanamjua Mungu. Babu yako anamjua Mungu. Nawaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu. Vijana wote wana nguvu. Na amemshinda yule mwovu. Vijana wote wamemshinda mwovu. Vijana kwa maana ya vijana wa ulimwengu wa dunia hii. Yaani wale wenye miaka 20, 30, 35 wote wamemshinda mwovu. Kwa vijana pale sio vijana wa dunia nzima. Na watoto, nawaandikia ninyi watoto mjua kwamba mmesamehewa. Watoto wote wanajua kwamba wamesamehewa. Kwa wakina David wanajua kwamba wamesamehewa. Inawezekana David akawa anajua maana anakula nondo kidogo. Okay, watoto wote walioko mtaani kwenu wanajua kwamba wamesamehewa. Kwa watoto sio watoto. Ni watoto katika imani. Kwa sababu somo la kwanza linalofundisha watoto katika imani ni uhakikisho la msamaha wa dhambi. Ni unawakumbusha kwamba hawako utumwani, wameokolewa, wamehesabiwa haki bure. Ninyi watoto nawaandikia kwamba msitende dhambi, lakini mkitenda dhambi unawapa still uhakikisho la wokovu. Ni watu ambao ni wachanga, immature in faith. Na ile nawaandikia ninyi vijana sio semina ya vijana. Katika mambo ya kiroho unaweza kuwa na miaka 80 lakini ni kijana. Ndio unaanza kupractice mambo ya imani. Ni kijana. Na anaweza kuwa na miaka 102 lakini mtoto. Si ndio? Kwa wewe kiutamaduni ni kijana. Si ndio? Ila unaweza ukawa mzee. Na babu yako anaweza akawa mtoto wako. Kwa hiyo unamwandikia anasema mtoto wangu mpenzi katika Bwana. Inabidi mwambie kwa kuangalia muktadha wa kibiblia wewe ni mtoto wangu. Wala hapo unaweza kalaaniwa mwanangu. Sasa mtoto wangu mpenzi. Hapa asema mimi hii barua ilikosewa. Paulo anapoandika watoto wangu katika imani, kuna wazee waliozidi umri. Yeah. Watoto waliomzidi umri. Mmeelewa sasa maana Yohana anaposema enyi watoto? Kwa watoto sio watoto. Watoto ni watoto. Najua mmeelewa kwamba mstari wa kwanza haifani na mstari wa pili. Watoto sio watoto. Watoto ni watoto. Kwa watoto wanaotajwa pale si watoto kwa kuzaliwa katika mwili, ni watoto kwa kuzaliwa katika imani. Jamani, huo mstari kwenye semina za vijana ndio wasemaga hivi. Nawaandikia ninyi kijana kwa sababu mmemshinda kijana mwenyewe anakuangalia. Jana nimetoka kufanya masturbation. Jana nimetoka kutukana. Sijawahi kuhubiri injili wala sina mpango. Unaniambia nimemshinda yule mwovu. Unaniambia nina nguvu. Anakucheki tu, anakuwa pungu. Biblia inadanganya. Sijamalizia. Biblia inadanganya. Umeelewa umuhimu wa kusoma kwa muktadha? Kwa vijana sio vijana. Ni vijana katika Bwana. Wale ambao tayari sio tu, unajua struggle ya kwanza wa mtu anapoamini ni kuifanya uhalisia msamaha wa dhambi. Ni kuifanya kuhesabiwa haki kama sehemu ya maisha yake. Anapoenda kuanza kupractice matumizi ya nguvu za Mungu. Ndio maana siwafundishagi watu wachanga habari za karama za Roho. I don't. JFG nimefundisha karama za Roho baada ya miaka 2. Na hapa nikinena kwa lugha nilikuwa nanena mwenyewe. Kidogo waliojifunza kunena kwa lugha ndio walikuwa wananena. Baadaye ndio naanza kuona kusanyiko la Roho Mtakatifu. Miaka imepita. Unajua kwa nini? Watoto ndio kwanza wanatakiwa kuwa trained kuelewa haki kwa imani. Kwa mwaka wa kwanza, mwaka na nusu nafundisha haki kwa imani. Na bado maswali yalikuwa yanakuja. Kwa hiyo apostle, unataka kumaanisha? Na wakati mwingine unafundisha excited, unafikiri umeelewa. Baada ya mwaka mtu ananyosha mkono.
Ndio maana napenda wanafunzi. Ingekuwa hamna wanafunzi wote hapa wageni, mngekuwa mnanyoshea mikono kila saa. Lakini good news, kuna wachungaji ambao mnaweza mkawanyoshea mikono huko kwenye WhatsApp, kwenye simu, kwenye makutano. Haleluya. Niko nanyoshewa. Ndio maana mwanzoni naanza huduma. Huduma ilikuwa nani? Ilikuwa imejaa maswali. Unajua maswali? Unahubiri mtu anyoosha mkono. Nivumilia mengi. Siku hizi nafundisha hamna mtu anyoosha mkono. Ujue wachungaji wanafanya kazi nzuri. Ujue wazee wanafanya kazi nzuri. Haleluya. Kwa wazee, vijana wana nguvu za Mungu. Hii ni kwa sababu they have been practicing, practicing. Wamekuwa wakifanya practicals za matumizi ya nguvu za Mungu. Wamekuwa wakiwekea watu mikono, nini na nini. Kwa wamemachua kwa sababu ni practice. Kinachofanya maturity hapa ni practice. Kuendelea kutendea kazi mambo ya roho. Inafika sehemu wanaitwa wazee. Huwezi kuwafundisha imani. Wakuta mgonjwa hawana mashaka kama atapona. Ndio sasa waite wazee. Maana wewe mwenyewe nako umetindikiwa, huamini kama utapona. Kwa wakienda wanajua namna ya kukusaidia ku catch faith upone. Wazee. Haleluya. Haleluya. Kwa wazee wanatengenezwa kwa nini? Kwa practice, kwa mazoezi. Yeah. Ndio maana ukipewa kazi za kufanya, fanya. Ombea mgonjwa, ombea. Weka mikono. Ukimwombea wa kwanza akapona, wa pili akapona, unakuwa kumbe anawezekana haya. Kesho akiletwa mwingine, unaweka kwa ujasiri. Msaidie mtu anene kwa lugha. You do it. Mpaka uitwe mzee, you are going through practicals. Umepita kwenye practical. Wangapi ni wazee sasa hapa? Mwae kumwombea mtu akapona? Mwae kumwombea mtu akajazwa roho? Umeelewa vitu kama hivyo eh? Nimetoa tu baadhi ya vitu vinavyoonekana. Haleluya. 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 Kwa hiyo mtu akiumwa, akipigiwa simu, sema, mpigie aposto, alafu mzee. Hapana. Na kuvua uzee. Ambia, unampa, naangalia. Ujana kama anaelewa haki, simpeleke kwenye utoto, namleta kwenye ujana. Ili aanze kupractice nini? Matumizi ya nini? Nguvu za Mungu. Haleluya. Kwa nataka kuona vijana wanakuwa excited ku operate in power. Mgonjwa analetwa, kijana katika imani. Unaanza kuogopa. Sasa nikiweka mkono ndo uweke asipone. Sawa eh? Nimesemaje? Ndo uweke asipone. Maana yangu simaanisha hatapona, na maanisha uwe na confidence ya kupractice. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Usio kwenye mazingira ambayo kila mtu akiumwa kwenu unawaza hospitali. Wewe mzee wa wapi? Waza nini? Mkono. Mtaweka mikono. Je, wagonjwa nao watapata nini? Afya. Usitafute notes nyingi. Swala la kuombea mgonjwa ili apone, hata asiyeamini anaweza akapokea huo uwezo. Anaamini nikimwekea mtu mkono asiyeamini kwenye wokovu, na maanisha hivi, anaweza akaamini kwamba Mungu anaweza akaponya na akapata msaada wa uponyaji wa Mungu, na haji kanisani kwenu na hana mistari mingi ya Biblia, lakini hiyo tu ameikamata. Unajua ni rahisi kuamini kwenye uponyaji kuliko kuamini kwenye wokovu. Eh? Yeah. Wengi wanapokea uponyaji na hawataki kuja kanisani. Wakipona tu wanaondoka. Sema, asante mtumishi, nakumbuka. Na ili akufukuze anakuambatanishia na sadaka. Nimwambie asante sana, nilipokuja kanisani kwako nilihudumiwa vizuri sana. Anakuziba kinywa. Kesho ukimpigia mtumishi, asante nimepona, yaani hamjaongea. Kuna mwanangu kumbe nilikuwa nimelipwa ile. Na anaambia usinifuatilie tena. Nilikuwa nasoma zamani story ya nani, Sunday wa Delaja, kaenda akamwombea mtu, muombe muombe, akapona. Kalipopona akaanza kumhubiria nchi sasa, We mimi si nimepona eh. Unataka nikulipe? Hapana. Basi naomba uondoke. Ila akapokea uponyaji. Ila kupokea wokovu. Tusisumbuane. Huyo Yesu kana.
Kwa hiyo ulichoshe na maneno? Oh. Nikiumwa nitarudi tena. Ndio maana hatujengi huduma kwa miujiza. Huwa huduma haikui namna hiyo. Kwa sababu unaweza kuwa kila Jumapili una kusanyiko jipya kila Jumapili. Walikuja Jumapili iliyopita wakapona wakaondoka. Jumapili inayofuata wakaja wengine. Ndio maana kama GFG, kati ya mambo ambayo hatupost, hata mtu akipona we don't post. Kwa nini? Utakuwa na hospitali hapa. Lakini mtu akipona tu anarudi kanisa lake. Majimaji International Ministry. Anarudi kule, anaenda kule mataputapu. Akija kwako kwa sababu mabango meka, wanapona miguu, wanajaa pale. Wakipona, nataka sehemu ya kwenda kuzikwa. Kwa sababu kuna watu wanaamini huduma mpya haiwezi kuzika watu. Kufa uone. Fanya jaribio. Tuna wazee. Wazee wasipokufufua watakuzika. Lakini hawezi kushindwa kufanya kazi moja wapo kati ya hizo. Haleluya. Haleluya. Kwa nini? Kanisa linalelewa kwa fundisho. Sema fundisho. Kumhubiria mtu, kumwombea mtu akapona, alafu akakimbia hujamhubiria injili, umepoteza hasara. Haleluya. Haleluya. Yeah. Kwa ni muhimu sana. Huduma haiwezi kukua kwa miujiza. Huduma inakuwa kwa kutengeneza wazee. Lazima watu wafundishwe. Petro kwanza anasemaje? 5. 5:1.
Na wasii wazee walio kwenu, mimi niliye mzee,
Mwenzi wao.
Mwenzi wao, na shahidi wa mateso ya Kristo.
Kwa Petro naye anajiita mzee, si ndio? Umeona sasa? Good.
Na shahidi wa mateso ya Kristo, na mshirika wa utukufu utakaofunuliwa baadaye. Lichungeni kundi la Mungu lililo kwenu.
Umeona kazi yao? Lichungeni kundi. Kwani ametumia kundi? Lazima wao wanakutana mahali pamoja. Kitu hakiwezi kuwa kundi kama haiwezi kukutana, si ndio? Jamani, kundi ni mambo yaliyotawanyika au mambo yaliyojikusanya? Sawa, kundi la Mungu,
Lichungeni kundi la Mungu lililo kwenu, na kulisimamia, si kwa kulazimishwa.
na kulisimamia, Angalia mzee anatakiwaje? Anasimamia si kwa kulazimishwa,
bali kwa hiari, kama Mungu atakavyo,
kwa hiari, kama Mungu atakavyo,
si kwa kutaka fedha ya aibu.
Umeona? Umeona? Si kwa kutaka fedha ya, maana yake kutumia nafasi yako ya uongozi kama source of funds, kama chanzo chako cha mapato. Bwana asifiwe. Unajua ni mtego sana ukiwa na watu wanaokunyenyekea. Ni mtego kabisa. Watu ambao wanakutii ni mtego sana. Wanatakiwa very honest kuwaongoza watu wenye utii. Very honest. Honest Kiswahili nini? Honest Kiswahili muwazi na mkweli, yani mtu ambaye huna impurity kwenye moyo wako, una nia iliyo thabiti. Kwa nini? Sasa tukaamua, si wanakutii jamani sana. Ukija ukashika vazi langu hapa na shilingi 500,000, shida zake zote zikaisha. Na ni watii jamani, wanaenda wanakopa 500,000, wanakuja kukushika nayo. Lakini mapato ya aibu, si ndio? Mapato ya aibu. Haleluya. Haleluya. Kwa unakuwa makini unapokuwa mtu mwenye influence juu ya watu. Unakuwa makini. Unakuwa makini. Kwa wewe ndio unakuwa mtu wa kwanza kuwalinda usiwaharibu. Wewe unakuwa mtu wa kwanza kuwalinda usiwaharibu. Haleluya. Haleluya. Siku moja nikiwa naanza kufanya huduma Arusha, mtu mmoja ambaye nilimfahamu, nilikutana naye Mlima Duluti, akaenda kuomba Fanya maombi, yani sitasahau ile skendo ilikuwa nzito sana. Mke wangu atakusa anakumbuka. Sasa kuna mama mmoja alikuwa hana mume na alikuwa na mtoto. Anakaa kwenye chumba chake kimoja. Alikuwa hawezi kulipa kodi. Hawezi kulipa kodi. Hawezi hata kumlisha yule mtoto. Kwa sababu ya changamoto zake akaamua kwenda mlimani kuomba. Wakati anaomba mlimani, akaja na yule mtumishi alikuwa anaomba naye, anamsaidia pale mlimani, amekutana naye. Aliposhuka akamwambia mtumishi, Mungu ameniambia nikupe vitu vyangu vyote. Okay. Kuwa na imani ya kutoa vitu vyako vyote kwenye nyumba, kitanda, godoro. Alibakiza tu na nguo za kike kwa sababu alikuwa na nguo zake, alibakiza nguo zake, lakini mashuka alitoa. Kwa alifagia nyumba, akabaki na shuka aanze kulala chini. Na ana mtoto Arusha, baridi yake. Unaelewa? Kwa mtumishi akawa anaenda kuzichukua. Kwa sababu nilikuwa namfahamu, akaniambia nitafutie gari, nataka nibebe vitu vyangu. Vitu vyake. Nikamwambia umetoa wapi? Kuna mtu anatoa sadaka. Nikafika mwanangu, na gari juu. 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 Mtu namuuliza, jamani, ni nini unafanya? Mbona unafagia nyumba? Mungu ameniambia. Kilichonishangaza, unajua mimi materialism niacha mbali kidogo. Hapo nilikuwa nimeshapona 2017. Alichonishangaza ni kwamba ana shida, alafu anamuonga Mungu kwa kumpa alivyo navyo ili Mungu aanze naye mwanzo mpya. Unajua kilichotokea? Nikamuonea huruma, nikamwambia mtumishi, yani hivi ndo unafanya? Sasa huyu inakuaje? Wakati naongea naye polisi wakaja. Si nikajua niko katikati ya skendo na mimi mwanangu. Najaribu kuwaelezea askari, ndio nilikuwa namwambia hapa arudishe vitu vyake chini. Asema tutakuaminije? Basi fanyeni mnachotaka. Sasa hapo nafanyaje? Najieleza. Hamna anachoweza kufanya. Da, wakati mwingine kuambatana na wahuni ni noma sana. I say I was so, yani uso wangu ulishuka. Maana kwanza ukiwaambia askari hawakuelewi. Anambia mimi siwezi kufanya kitu kama hichi aisee. Mimi kwanza ndo nawasaidia watu. Naweza kufanya mambo kama haya, sema ndo wanasemaga hivyo. Imeisha. Utetezi wako umefika mwisho. Good news. Nilikuwa na mpunga, kwa hiyo ilikuwa rahisi. Kwa hiyo nikamwambia unadaiwa shilingi ngapi dada? Anasema kodi sijalipa miezi mitatu. Kwa mwenye nyumba naye alikuwa nje. Kama mwenye nyumba unamdai shilingi ngapi hapa? Nikamlipa. Kodi imeisha. Kifuata, una chakula ya kula? Sina. Na unatakiwa kusema, anasema nitoke nihame hapa, chukua na hii uhamie sehemu nyingine. Hela pale ndo ziliniokoa. Kwa nikamwambia na wewe mtumishi, unachokifanya sio sawa. Ni bora ungesema usaidiwe, lakini sio kuchukua. Fagia kabisa nyumba nzima. Na unajua mtu ametoka kuomba, unajua sometimes watu wakiomba muda mrefu, they are very submissive. Ni kama vile they want just to take orders to do. Hallelujah. Sasa wewe mwenyewe umeharibika, unatoa order. Ha. Msiwashangae watu kwa nini wanaonyeshwa maji machafu, msiwashangae. Wamefundishwa submission na watu wenye nia mbaya. Kwa mtu anaingia kwenye pipa, alafu anachota, anakojolea, anachota, unakunywa kidogo kwa hiyo apata muujiza wako. Oh. Hallelujah. Kwa you can misuse. Hakuna kinachotakiwa kuwa makini kama kuwa na watu la kundi wanaokuheshimu. Ndio maana kwenye siasa mtu anaweza akamwambia watu twendeni mbele, na mtutu unapigwa risasi na tema hivi, na wanaenda na wanakufa. Nafikiri mtutu unaangalia kama unatii au utii. Piu piu piu. Just ile influence. Utii, sema utii. Utii. Hallelujah. Hallelujah. Ndio maana ameambia hivi, wala msiwe mnafanya nini? Mnaotafuta nini? Mapato ya aibu. Mapato ya aibu. Ndio maana Paulo alikuwa makini anavyojipresent. Anasema no, nilipokuja Paulo actually kujilinda nayo, alikuwa akipewa vitu. Anasema asante.
Najua hata msingenipa maisha yangekuwa kawaida tu. Yaani jamaa anaonyesha kwamba I really don't depend on your giving. I'm too much for that. Anasema najua kudhiliwa, najua kuwa nayo. Maanake kila mtu ambaye ni mzee anatakiwa kuridhika. Awe mtu aliyeridhika. Kama mtu ameridhika, maana yake hata kuwa moved na pesa zilizopo au ambazo hazipo. Kwa whether wanatoa hela au hawatoi hela, you minister to the same people. Hata kama unatoa mwenyewe. Mwanzoni wakati tunaanza na huduma, mimi na mke wangu tulikuwa tunaogopa hata kuambia watu kwamba kuna madeni hapa. Tulikuwa tunapigana wenyewe wawili, mwanangu utafanyaje hapa? Waambie kununua vile vyuma ni milioni 7. Alafu mko 10 hivi. Bwana jamani, mchango wa milioni 7. Utaamini. Huyo mtu ameweza kuinama hivi chini. Anasema, mtumishi, naona kama nimeitwa huku nimepewa uongozi. Taratibu. Kwa hiyo inahitaji kuwa na nini? Discipline ya hali ya juu. Discipline ya hali ya juu. Not to misuse. Sio sasa unawapigia kila siku. Oya, mwanangu sina hela hapa. Nitatumia hela ya kula. Kwa sababu anakutii. Alafu ukizoea sasa, huo ni ugonjwa. Ukizoea. Ukizoea kuwa unapokea tu bila kufanya kazi yoyote, unakuwa ni ugonjwa. Haleluya. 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 Kwa rizikeni na vitu vyenu. Sawa wazee? Rizikeni na nini? Na mlivyo navyo. Na mnaridhika na kutokuwa navyo pia, au sio? Sababu Kristo anawatosha. Haleluya. Ikiwa watafanya, it's because they love a ministry mnaofanya. Sio kwa sababu mmewatishia. No. Haleluya. Haleluya. Na wewe sasa sio unaacha kufanya kwa sababu nimesema hivyo. Kumbe. Umeelewa ninachomaanisha eh? Yeah. Kwa lengo ni kwa sababu ya kusaidia ili waweze kukua. Lichungeni hilo kundi kwa hiari kama Mungu anataka. Kwa Mungu anataka watu wachungweje? Kwa hiari. Sio kama watu wanaolazimishwa. Sio kwa kutaka fedha ya aibu, bali kwa nini? Kwa moyo. Wala sio kwamba wajifanyao mabwana. Unaona mabwana eh? Kujifanya bwana. Maana yake you pose like a ruler. Actually pose ambalo elder anatakiwa awe nayo, mzee, ni pose la kitumishi. Umeona eh? Mtu anaumwa ndio unapigiwa wewe. Umeona ni kazi eh? Haleluya. Haleluya. Mtu anaumwa unapigiwa wewe. Nenda. Kwa ni kazi, sema kazi. Tutaangalia huko mbele. Yesu alifundisha vizuri juu ya namna kanisa linavyotakiwa kuhudumia watu, sio kama viongozi wa kisiasa wanaofanya. Ndio maana alitumia ule mfano wa kunawisha miguu. Akasema na ninyi mtende vivyo hivyo. Maana yake be ready to serve others. To serve others. Kwa hiyo yule ambaye ni kiongozi ana service kwenye ufahamu wake, si ndio? Yule anayeongozwa ana service kwenye ufahamu wake. Kuna kitu kinachoshindikana. Kuna kitu kinachoshindikana. Kuna sehemu tunaanza kuwa manipulated. Hallelujah. That's very important. That is very important. Sio kama mabwana. Anasema sio kama mabwana juu ya nini? Sasa ile mitaa Kiswahili kimevuruga pale. Kiingereza haitumii neno mtaa. Imetumia neno gani? God's heritage, urithi wa Mungu. Naona wakaamua kuita mtaa kwa sababu wanakusanyika sehemu moja. Urithi ulioko sehemu moja, ita mtaa. Lakini Kiingereza ni neno heritage. Umeona umuhimu wa kusoma version mbalimbali eh? Yeah. Kwa sio mtaa kwa maana ya mtaa. Is heritage, God's heritage. Neno moja heritage, kleros. Hallelujah. Umeona hiyo? Sawa. Kwa wazee ni viongozi ambao wamekuwa trained kwenye neno la Mungu na wanaweza kufundisha. Hiyo ndio kata siku tutaangalia huko mbele. Angalia Angalia Yohana pia. Yohana pia ametaja wazee pale, ametaja viongozi. Waraka wa kwanza Yohana mlango wa kwanza. Waraka wa tatu wa Yohana, 3 Yohana, 3 Yohana, 3, 3 John chapter 1. Iko sura moja tu. Waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza hiyo hiyo moja mstari wa 3. Mstari wa kwanza unaanzaje? Mstari wa kwanza unasemaje?
Mzee.
Kwa hiyo barua imeandikwa hiyo kwa nani? Barua waraka wa tatu wa Yohana imeandikwa kwa nani?
Kwa mzee.
Kwa mzee. Si ndio eh? Imeandikwa kwa nani?
Kwa mzee.
Kwa mzee. Unajua nyaraka za Paulo zina title tofauti na nyaraka za Yohana. Nyaraka za Paulo hazijaandikwa Paulo. Zikiandikwa Paulo ingekuwa Paulo wa kwanza, Paulo wa pili, Paulo wa tatu, Paulo wa 20 na ngapi. Lakini Yohana ameandika tatu zikapewa jina lake. Waraka wa kwanza Yohana, waraka wa pili wa Yohana, waraka wa tatu wa Yohana. Lakini kwa mzee anaitwa nani? Gayo. Mzee Gayo, mpenzi nimpendaye katika kweli. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote. Hii discussion yake tutaiacha. Maana kufanikiwa katika mambo yote hapa sio biashara. Ni mwenendo. Haleluya. Ni mwenendo, mwenendo. Kwa sababu chini ameelezea vizuri. Mstari wa 3 anasemaje? Maana nalifurahi mno walipokuja ndugu na kuishuhudia kweli yako kama uendavyo katika kweli. Hiyo ndo nini anachokiombea. Sina furaha iliyo kuu kusikia kwamba watoto wangu wanakwenda katika kweli. Umeona? Yohana anamuita mzee. Alafu anasema watoto wake wanaenda katika kweli. Some vizuri. Watoto hawa ni nani? Nalifurahi alipokuja ndugu kushuhudia kweli yako kama uendavyo katika kweli. Okay, kwa hiyo Yohana anamuita Gayo mzee lakini ni mtoto wake. Sawa? Anamuita Gayo mzee lakini mtoto wake katika imani. Sawa? Kwa hiyo mzee ana baba pia. Sawa eh? Yeah. Anamuita mtu mwaminifu. Tabia yake anaeleza, sina furaha iliyo mpenzi, kazi ile ya uaminifu yatendayo hao ndugu na hao wageni waliokushuhudia upendo wako mbele ya kanisa, utafanya vizuri kuwasafirisha kama ipasavyo kwa Mungu. Kwa maana kwa ajili ya jina hilo walitoka wasipokee kitu kwa mataifa. Basi imetupasa sisi kuwakaribisha watu kama hao. Maana walienda kuhubiri sehemu nyingine wakatoka hawana kitu. Lakini akasema sisi tusifanye hivyo. Tuwafanye nini? Tuwasaidie. Basi imetupasa sisi kuwakaribisha kama hao ili tuwe watenda kazi pamoja na kweli. Lakini katika hilo kanisa ambalo Gayo yupo kuna wahuni pia. Diotrefe mstari wa 9, naliandikia kanisa neno hilo, lakini Diotrefe apendaye kuwa wa kwanza kati yao hatukubali. Anapenda kuwa wa kwanza lakini mpinzani. Kwa watu wametumwa na Yohana akawakataa. Kwa hiyo nikija nitayakumbuka matendo yake ayatendayo, atoavyo upuuzi juu yetu. Atoavyo nini? Upuuzi juu yetu. Unajua huyu ni mwamini eh? Lakini mwamini ambaye ni nini? Bad example. Bad example. Hallelujah. Hallelujah. Unajua ukiangalia nyaraka utagundua watu walikuwa wanafanya vizuri katika kanisa walikuwa wanatajwa. Si ndio? Walikuwa wanatajwa, si ndio? Kama wakina Priscilla na Aquila, si ndio? Lakini watu pia waliokuwa wanazingua kama wakina Himenayo na Fileto na Diotrefe walikuwa wanatajwa. Unajua kwa nini walikuwa wanatajwa? Nimewaambia mapema. Kwa nini walikuwa wanatajwa? Ili ujue nani wa kuiga. Ujue mwenendo wa nani ufanye nini? Uige. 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 Actually, kama kiongozi wanatakiwa uidentify watu ambao hawafai kuigwa. Yes. Exactly. Je, wewe nitakuidentify nafasi gani? Kwa hiyo nikisema usiwe, nasema usiwe kama fulani. Usiwe kama Bill. Mimi nikafanyeje? Umeona eh? Ndio maana nyaraka, imagine nyaraka inasomwa mbele ya kanisa. Alafu Unasikia Himenayo huko ndani. Bora hata hii ambayo imeandikwa kwa mtu anaitwa Gayo. Okay, anasema waraka huu usome mbele ya kanisa. Alafu ndani unasikia watu wametajwa. Noma. Noma sana. Haleluya. Usiwe mtu ambaye hafai kuigwa. Haleluya. Uwe mtu ambaye anafanya nini? Kuigwa. Mtu ambaye anakuwa recommended. Recommended. Na kwa mtu ambaye anafaa kuwa recommended tu. Tunaelewana mpaka hapo? Kwa uwe kama Gayo, usiwe kama nini? Diotrefe. Anapenda kuwa wa kwanza. Anapenda show. Lakini ni mgumu kinoma. Anasema maneno yao maovu wala watoshwi na hayo, ili wenyewe hawakaribisha hao ndugu, na wale watakao kuwakaribisha huwazuia na kuwatoa katika kanisa. Unajua alivyokuwa mbali. Wanawazuia wanaowakaribisha wageni walioleta injili, walioagizwa na Yohana, lakini pia na wewe ukimkaribisha anakuambia usije tena kanisani. Diotrefe alikuwa hatari ati. Diotrefe alikuwa hatari. Anasema angalia mstari wa 11. Mpenzi, usiuige ubaya wa nani? Ubaya wa nani kwa muktadha huu? Diotrefe. Ubaya gani? Wa kutokuwa mkaribishaji. Sawa? Usiuige ubaya wa nani? Wa Diotrefe. Ndio muktadha unavyozungumza. Yeye atendaye mema ni wa Mungu, bali yeye atendaye mabaya hakumuona Mungu. Demetrio, kuna mwingine ametajwa, alafu wote anaanza na D. Double D. Diotrefe na Demetrio. Unapewa pattern, umuige nani na usimuige nani. Asante sana Yohana. Yaani ameweka vizuri kabisa. Kama unataka kuandika notes, usiende kwa yule. Nenda kwa yule. Si ndio maana yake? Kwa pasa unatakiwa kujua mwanafunzi wako, naomba notes ya Jumapili, unamwambia nenda kwa fulani. Lakini niko na fulani. Nenda kwa mwambie mwenzako naelewa. Kwa ongeza bidii yako ya kujifunza. Ili watu wakija niwaambie waende kwa nini? Kwa Joseph. Unajua mtu anaweza kukupigia yuko mkoa fulani, nataka isee nipate sehemu nipate mtu akujadili naye neno la Mungu. Alafu ukimfikiria aliyepo, unamwambia hamna mtu. Maana ni sawa sawa na hamna. Maana mwenendo atakaochukua utampenda na huyo pia. Si unajua bad company corrupt good habit. Hata kwenye kanisa la mahali, yaani mtu ambaye anachupukia kwenye injili, nikiona ameambatana na mtu fulani nashtuka. Ni mimi au nani? Mimi naitwa Apostle Shemeji Melayeki, tulia pale shule. Haleluya. Lakini haipaswi kuwa hivyo, si ndio? Inapaswa kuwa mtu anakuwa excited kukuona uko na mtu anasema akikana yule atajengwa. Si kama unaelewa eh? Yaani mtu akusogelea, mtu anasema that's good. Lakini akiona mmepiga picha pamoja anashtuka. Ah. Eh. Ha ha ha. Haleluya. Umeelewa eh? Yeah. Kwa usiwe mtu ambaye hufai kuigwa. Sema nafaa kuigwa. Ah, umekiri tendea kazi au sio? Eh, faa kuigwa. Sema nafaa kuigwa tena. Nafaa kuigwa. I am an example to believers. Mimi ni kielelezo kwa waamini. Kwa waamini wenzangu. Yaani natakiwa uwe inspiration. Mtu akikusikiliza anasema nataka nifike kama ulivyofika. Nataka niombe kama wewe. Nataka nisome neno kama wewe. Nataka nihubiri kama wewe. Unatakiwa uwe mtu wa aina hiyo, si ndio eh? Be an inspiration. Be what? An inspiration. Are you an inspiration? Are you an inspiration? Unakiri ile iwe au ndivyo ulivyo? Hallelujah. Hallelujah. Bado dakika ngapi hapo? Bado dakika 25. Tuko mpaka hapo eh? Umeshaelewa Gayo alikuwa anaandika nini? 12 anasema hivi, Demetrio ameshuhudiwa na watu wangapi?
12 mtusome wote. 1 2 3.
Ndio ameshuhudiwa na watu wote, tena na akili kweli yenyewe nawasikia, twashuhudia, nawe wajua ya kwamba ushuhuda wetu ni kweli.
Ehe. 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 Sema nataka kwa Demetrio. Ambaye anasema hivi, watu wote wanasema that man. Unajua sio vibaya kutamani character nzuri, si ndio eh? Yeah. Hallelujah. Yule. Alafu anasema watu wote. Maana yake kwenye kanisa ambalo Gayo anasimamia, watu wote wanamshuhudia Demetrio. Sio anamshuhudia tu, lakini ni according to the truth ndivyo alivyokuwa anafanya. Hallelujah. Hallelujah. Na alikuwa na mambo mengi. Sasa Yohana naye sijui. Sasa umemaliza kitabu anasema alikuwa na mambo mengi ya kuandikia. Lakini ameandika very summarized summary of the summary. Lakini amefundisha mwenendo. Unajua hata kama hujamuelewa Yohana, ukiangalia figure za watu waliotajwa utamuelewa kwa upana. Kwa sababu ukitaka kuona ubaya ulivyo, muangalie Diotrefe. Unapata shule ya ubaya, kaa mbali, si ndio? Ukitaka kujua mwenendo wa mwamini, huhitaji kuandikiwa waraka mkubwa, kamtafute Demetrio. Sinatosha hiyo? Demetrio anakuwa waraka wa wazi wa nani? Wa Yohana, ulioandikwa kwa kanisa anaosimamia Gayo. Umeelewa? Kwa wakati mwingine mwamini anaweza akawa waraka. Ukiwa presented mahali, unasema ule mji umepona. Kwa kuwepo tu yeye pale, pa! Unasema ule mji umefanya nini? Umepona. Issue gani? Huyo mtu kaenda ule mji, mwenendo wake kwa ajili ya Injili hawezi kutulia. Hawezi kutulia. Haleluya. Haleluya. Sasa kama unamsukuma Single Garden, Sinza, unampush hapa, fikia basi hata watu wawili. Mtumishi najitahidi. Wiki ya kwanza umefikia watu wangapi? Nimeshindwa kwa kweli, nilikuwa na mambo mengi. Wiki ya pili, nini? Yaani wiki yote kichwa ilikuwa inauma, sijamhubiria mtu yoyote. Mwezi mtumishi sijafanya hiyo yoyote. Pa, kapata transfer Katavi. Akasemaje? Itakuwaje? Saa itakuwaje? Utapiga makofi. Katavi imepata mtu. Unaweza kupiga makofi? Haleluya. Haleluya. Umeona inavyoleta shida eh? Sasa akienda Katavi, kuna mtu anakufuatilia Facebook ameamini. Unamwambia nenda kwa yule. Thubutu. Baki na mimi. Au sio? Nitakupigia si? Eh. Umeona effect yake? Kwa kutokutii unawafanya watumishi wanapata tabu hati. Yaani unatakiwa upewe kazi mpaka akuonee huruma, sikupi tena. Kwa sababu unafanya vizuri. Haleluya. Haleluya. Hakuna wema, hakuna mwenendo wowote mbaya uliopokea kwa Kristo. Hakuna hata mmoja. Tumeelewana mpaka hapo eh? Hakuna mwenendo wowote mbaya uliopokea kwa Kristo. Kwa huwezi kuishi na kufurahia kuishi tofauti. Tumeelewana mpaka hivi? Haleluya. Yeah, ndio anawataja hapo. Na nilikuwa na mambo 3 Yohana 1. Okay. Haleluya. Kwa mwenendo usiofaa haufai kufanya nini? Kuigwa. Sawa. So kwa mitume tumeona kwamba mitume walifundisha vizuri juu ya makanisa mahali na walionyesha uongozi unapoenda. Walitoa na maelekezo ya namna ya kwenda kwao. Ndio maana tusoma kwenye Timotheo wa kwanza 3 ile 14 na 15 pale. Anaposema kuna namna inatupasa tuenende katika nyumba ya nani? Ya Mungu, ambalo ni kanisa lake, si ndio eh? Ambao ni nguzo na nini? Na msingi wa nini? Wa kweli. Kwa kuna namna ya kuenenda. Kuna namna ya kuenenda. Tumeelewana mpaka hapo? Kwa hiyo ndio maana ya leadership and honor in the local assembly au local church. Lazima kuwe na uongozi, na ili uongozi uwe effective lazima kuwepo na mtindo wa heshima. Haleluya. Maadamu mmekabidhiwa mtu, mtii yule mtu. Fanya bidii kumtii. Yaani unaifanya utii kwa bidii. Kwamba itafanya bidii kutii. Haleluya. Itafanya bidii kutii. Maadamu hakuibii, anakuambia tu umesoma waraka gani leo?
Tii, fanya bidii katika kutii. Sema nitatii. Nitatii na kufanya yanipasayo kufanya. Na kufanya yanipasayo kufanya. Na kufanya yanipasayo kufanya. Nataka nimalizie sasa kwenye ile waraka wa kwanza wa Timotheo. Nilikuwa nimesoma mstari wa 14 na 15. Tuanzie ilivyoanzia. 14 na 15 nakumbuka inasemaje? 14 na 15 ilikuwa inasema hivi, na kuandikia haya nikitaraji kuja kwako hivi karibuni. Mstari wa 15, lakini nikikawia upate kujua jinsi wapasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu iliyo kanisa la Mungu aliye hai, nguzo na msingi wa kweli. Sawa? Haya ni maagizo. Lakini maagizo haya yalianza mstari wa ngapi? Wa kwanza. Mstari wa kwanza wasemaje? Ni neno la kuaminiwa mtu akitaka kazi ya askofu. Umeona? Sema askofu. Mtu akitaka kazi ya nini? Askofu. Basi imempasa askofu awe mtu. Unaona mwenendo eh? Mtu asiyelaumika, mume wa mke mmoja, mwenye kiasi na busara, mtu wa utaratibu, mkaribishaji, ajuae kufundisha. Umeona? Ajuae nini? Kufundisha, si mtu wa kuzoelea nini? Si mpiga, bali awe si mtu wa kujadiliana, wala asiwe mwenye ajuae, yaani mstari wa 6
Wala asiwe mtu aliyeokoka
Umeona mtu ambaye hakuanguka, hajaongoka karibuni, si ndio eh? Tena
Tena imempasa kushuhudiwa mema na watu walio
Imerudiwa mara mbili mtego wa ibilisi, si ndio eh? Sawa, ina maelezo hayo, si ndio eh? Good. Hata hizi tabia za huku juu zina maelezo yake. Maana wengine wanaanza kujicheki, mimi kweli naweza kuwa askofu sijaoa. Tulia, tuliza boli. Sawa. Wangapi wanajua kwamba Timotheo alikuwa askofu? Si ndio? Si alikuwa askofu? Si ndio? Si alikuwa mzee? Si ndio? Okay. Si alikuwa hajaoa? Si alikuwa na wazee? Tena aliweka wazee wengine wenye watoto na familia kwenye uongozi. Sawa, nitaelezea, sawa eh? Okay. Vivyo hivyo
mashemasi
mashemasi,
na wawe wastahili, si wenye kauli mbili, si watu
Unajua maana ya kauli mbili? Mtu mwenye kauli mbili. Eh? Sio double minded basically. Kwani double minded ni swala la imani. Hapa hazungumzi imani, ni mwenendo. Kwa sababu amesemaje hapa? Mstari wa ngapi? Wa 8. Vivyo hivyo
Mashemasi na wawe
Si wenye kauli mbili.
Kauli, sema kauli. Kwa hii ni kitu natoka kwenye mdomo, sio fahamu. Double mind is different from kauli mbili. Sawa?
Si watu wa kutumia mvinyo sana, si watu wanaokaa mbele ya
Hapa sio hasa wajua watu wasikizaga vibaya. Hapa hafundishi kutumia mvinyo kidogo. Maana atakiona sio watu kutumia mvinyo sana. Sasa basi tumeruhusiwa kutumia kidogo. No, hii ni culture ya Kiyahudi. Kwa Wayahudi mezani lazima iwepo lager, wine. Kitu cha kawaida. Ni kama Sweden na Switzerland. Sasa nchi za ukanda huo za Wadachi, chakula kiwi chakula mpaka kuna mvinyo kidogo. Sawa? Na kwa ni sehemu ya chakula. Bongo weke mvinyo. Mvinyo wenyewe Keivant. Au konyagi. Weke mezani, si kama chakula kitaisha. Haleluya. Kwa hiyo ilikuwa part of food. In fact, kila chakula kina sehemu ya alcohol. Kama unakunywa maziwa mgando, unakunywa sehemu ya alcohol. Fermented. Sawa eh? Wangapi wiki hiyo wamekunywa maziwa mgando? Kwa ungepimwa tungekuta kiasi cha pombe kwenye mwili wako. Bwana asifiwe. Actually pombe yenyewe kama pombe sio big deal. Bwana asifiwe. Anachofundisha hapa sio kunywa.
Wala kutokunywa. Ni kwa sababu wengine hawali kama sehemu ya msosi mezani kwenye culture yao. Walikuwa wanakunywa kwa ajili ya kulewa. Ndio maana anasema asiwe aliyeizoelea sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa kibongo bongo wewe ukitumia huu mstari ufanye kama culture ya hao watu, na wewe utaki kuizoelea sana ukaweka mezani. Ngoja uwe addicted. Utaizoelea sana. Hallelujah. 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 Kwa he was not talking about drinking. Alikuwa anazungumza kwa sababu ya culture yao. Tuko mpaka hapo eh? Sawa. Mstari wa ngapi? Wa 9.
Hawa pia na wajaribiwe kwanza.
Ngoja kwanza. Senda haraka. Hawa pia anafanya nini? Majaribu nampa shetani. Majaribu ni mtaji. Hapana. Hapo ni mafunzo. Bwana asifiwe. Tutachambua moja baada ya nyingine, sawa eh? Wajaribiwe kwanza. Alafu baadaye kwa kazi ya shemasi sio kazi ambayo akija mtu kanisani unamwona sister mzuri mzuri, uso mlaini mlaini, amejipaka poda yake vizuri, kamati ya mapokezi. Sio maana yake. Actually kwenye kanisa la Mungu hata anayeshika chombo cha sadaka anatakiwa awe shemasi, awe mtu anayejua shule. Anayejua tena. Umeelewa? Umeelewa? Unajua kwa nini? Inawezekana akusanya sadaka akakanyagwa hapa. Hajui bado kujicontrol. Mjinga wewe, kashaharibu sasa. Kibao na anatoa hapa hapo. Lakini shemasi, jamani, mashemasi wa wale kanisa, ushaharibu jina la kanisa. Ushaharibu. Kama amekuja una hata kama ameokoka unampa cheo. Haleluya. Haleluya. Mambo ni mambo. Kwa hiyo lazima wajaribie. Kwa kujaribiwa hapa ni mafunzo, si ndio eh? Yeah. Vivyo hivyo wake zao.
Na wawe si wasingiziaji,
Ehe. Ehe. Ehe.
waaminifu katika mambo yote.
Unaona eh? Ehe, 12.
Mashemasi na wawe waume wa mke
Kwa hapa amezungumza mwanamke na mwanaume, si ndio eh? Yeah. Wawe waume wa mke. Ehe. Inafanana na askofu eh? Hamna tofauti. Okay. Ehe.
na nyumba zao.
Ehe.
Kwa maana watendao vyema kazi ya shemasi hujipatia daraja zuri.
Ehe. Sema daraja zuri. Tutajadili hilo daraja pia. Ehe.
Ujasiri mwingi katika imani
Umeona anachozungumzia eh? Umeelewa sasa maana ya mstari wa 14 na 15? Sorry, 14 anasemaje?
Na kuandikia haya nikitaraji kuja kwako hivi karibuni.
Ehe. Ehe.
Lakini nikikawia, upate kujua jinsi iwapasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu.
Ehe. Umeona mwenendo uko wapi? 1 mpaka 10 na ngapi? 13. Umeona mwenendo? Umeona mwenendo? Kwa mwenendo hapa ni nini? Proper leadership. Sawa. Na watu wanaochaguliwa ni watu wenye character fulani fulani. Ukicheki prominent character ya hao wote ni uwezo wa kufundisha. Ni uwezo wa kufanya nini? Wa kufundisha. Kwa sasa tumejua Paulo alichokuwa anazungumza pale. Tutaenda kudiscuss wiki ijayo. Na actually nawaza tupate semina kama mbili hivi nje ya Jumamosi na Jumapili, tumalizane na hili somo maana ni refu. Sawa, nje ya Jumapili. Au mkesha ujao tupige shule. Si ndio? Au katikati ya wiki tutapata hapa. Okay. Viongozi watadiscuss. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa sababu nikianza kuelezea hizi characteristics za hawa mashemasi na maaskofu, umeona tabia walizotajwa. Hakuna mmoja ambaye ana makanisa zaidi ya moja.
Actually wengi wenye hizi tabia wanaingia kwenye 18. Nyavu hiyo. Kwa sio watu wenye influence kushawishi watu wampigie kura awe askofu. Ni watu wenye mwenendo unaofaa kuingia katika kanisa la mahali. Tena wenye uwezo wa kufundisha. Tunaelewana mpaka hapo eh? Umeona maana kazi ya askofu inavyokuwa eh? Na kazi ya shemasi. Hajasema shemasi ni mtu ambaye amejifunza secretarial course, anayejua kuchapa nyaraka za kanisa. Sema mwenendo. Mwenendo. Kwa actually kwenye kanisa la kwanza nafasi za uongozi katika kanisa zilikuwa hazipatikani kwenye interview. Zinapatikana kwenye day to day life. Day to day life. Report wanayoonyesha kwa mwenendo wao wa kila siku. Report wanayoonyesha kwenye mwenendo wao kila siku. Kwenye doctrine na kwenye conduct. Kwenye nini? Doctrine na conduct. Kwenye fundisho na kwenye mwenendo wao kila siku. Hallelujah. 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 Hallelujah.